Simu yetu pale na mwanangu pale Kibeo. Kwa papa kila masaa Insta, sijajua wanaume Insta. Na tika tika nini mara tusikia bongo. Ah, bongo wangu akasema ah, warongo hao.
Wah wah.
Hapo KFS saa 1 mwanangu. Eh.
Na nyinyi mtuma mtoke.
Oja sisi si wa mama, sisi kwetu madani ndani. Unajua mama ndio kwetu madani ndani.
Lakini nyinyi wenyewe mtaka kupigwa.
Ah, cheki, dada. Mimi kwa soko sema tu wamama piga na maboko.
Mastori tu. Mastori tu. Kusoma, hamtaki kusoma. Napata shida na waita nyumbani kwangu kuwasomesha na bado mastori mapiga.
Ashu! Sasa hiyo corona, hiyo corona hiyo.
Korona nani? Korona nani? Wewe. Tena wewe nitakuchapa. Kwanza mbona leo mjavaa kanzu?
Na uchafu.
Chafu gani?
Hatujaenda kufua, kuna kafi.
Haufui?
Sasa wapi?
Kafyu ni usiku. Mimi nawatoa saa ngapi hapa? Kwani mnafua kanzu usiku usiku nyinyi?
Kwa sababu zikauke usiku na watu iko nje.
Wewe. Kwanza jana nawafundisha kisa cha Mtume, si ndio?
Ndio.
Tena jibu vizuri hiyo kama mwanafunzi, wajibu kama mateja wewe. Wamjua Hamza?
Eh.
Ni nani yake Mtume?
Ameke Mtume.
Keti. Kwanza nani ndo aliyemuua Hamza? Eh, nani amemuua Hamza?
Japo sikuelewa mimi.
Na wewe nani amemuua Hamza?
Sikia,
Mbona sasa kusoma soma? Ha?
ustadi.
Niwaambia kusoma hamtaki, mazungumzo tu. Mambo nyinyi ni mpira tu na kufukuzana fukuzana na mapolisi. Ndio yenu. Hamna adabu nyinyi. Kwanza mudiri wapi?
Uko ndani.
Ndani.
A few minutes later.
Niso kwanza kashajibu mimi lakini mtu kimbele mbele kama mwanamke sijui na nini. Niso leo shishajibu mimi. Mimi ndo nashika. Lakini nafanya nini mimi?
Lakini una makosa pia.
Ah, kuna mdiri wa tena yule wacheka kwa yule wacheka yule ustadi wetu. Yule.
Lakini una makosa.
Nafanya nini? Haya jifunze.
Ustadi.
Eh, nini? Mtakuja mfanya nini? Tena mkaa mnyamaza tu. Mimi kila siku nawafundisha nini?
Salam.
Sasa mbona? Haya, salimieni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaeni chini.
Ustadi hawa jana nawafundisha sira hawa.
Naam.
Mpaka nikauliza na maswali. Kawaambia nani ndo aliyemuua Hamza, nikawaambia Hamza ni nani yake Mtume, wakajibu moja tu. Moja hiyo swali la pili hawajalijibu mpaka sasa.
Swali gani?
Ndio nani amemuua Hamza?
Wewe, nani ndo Hamza? Wewe mtoto uko usikii siku hizi?
Ai!
Uko usikii?
Ai!
Eh? Mwanzo wewe sijui ukoaje. Nasikia moto kutafuta mabangi. Eh, afanya nini? Mimi nasikia stori zako jana mfukuzwa na polisi nyinyi mtaani kwenu. Mbona baba nipigia simu usiku mimi? Mwajua hii ni nyumba ya ustadhi wenu. Yenyewe mwafanya kufundishwa kisiri hapa. Skuli na madrasa zote zimefungwa. Nyinyi mwafundishwa kisiri alafu mwafanya mambo yenu. Na wewe pia uko usikii siku hizi. Eh? Kwa nini? Ah, sitaki kusikia mtu akilia. Nataka unijibu aliyemua Hamza nani? Nijibu haraka. Usishike nywele.
Hawakujibu, hawashiki.
Hakuna kushika nywele. Washika shika wasoko utakusema nini? Sasa fanya nini?
Ya mipira tu hawa.
Na kanzu ndio mkuvaa.
Mwangalie hajapata kazi, amevaa kale amevaa nini? Amevaa Manchester.
Kwa nini hamkuvaa kanzu? Kafu ndio zuia nini? Hamuna feni kwenu?
Hatuna, imeharibika.
Sasa nijibuni, aliyemuua Hamza nani?
Matumbo wallahi, tulikuwa matumbo sikusikia.
Wewe aliyemuua Hamza nani?
Pigeni magoti.
Us. Ah, mwalimu wenu anamwambia mfanye nini? Wewe fanya nini? Jibu la kupiga magoti, jibu la kupiga magoti. Piga magoti.
Fundisha mimi jana, kawaambia nani na nani na nani.
Lakini mbona mkaa kama wajui?
Si wajua na mistori na naingia leo asubuhi wazungumza hata wako.
Ah, mimi najua watoto hawasikii, lakini ustadhi, mimi naona tuwadhulumu hawa.
Kwa nini?
Maana oh, mimi wote waniogopa, wakiniona hao kila mtu zi. Lakini leo naona oh, wasema wajui kabisa
Nakwambia jana nawafundisha kenda manyumbani mwao wasahau kila kitu.
Angalia, mimi naona yule alomuua Hamza leo hakuja.
Astaghfirullah.
Nini?